Kwa siku hizi mbili tunapata kwanza ni kwa nini tumeanzisha kituo hiki cha usambazaji teknolojia, lakini pia tunajipanga tunapelekaje hizi teknolojia kwa kushirikiana na hawa wadau wa maendeleo walioko mawilayani, lakini pia tunajifunza sasa introduction au ni jinsi gani haya mazao yanaweza yakazalishwa vizuri. Kwa hivi mafunzo haya ya siku mbili tunatarajia kwamba yatakuwa ni mafunzo mazuri na yatawabadilisha wataalamu wetu na hatimaye wakulima wetu. Na pamoja na hayo, na sisi pia tutatoa msisitizo wa jinsi ya uzalishaji bora wa zao la mkonge. Mafunzo yale yale ambayo yalitolewa na wenzetu wa TARI Mlingano tunayatumia pia kuwapatia hawa wataalamu wa leo, kwa sababu hawakushiriki yale ambayo yamefanyika wiki iliyopita. Na wataona faida ya zao la mkonge na wataona ni jinsi gani wakawafundisha na kuwahamasisha wakulima kulilima zao hili kama zao la biashara. Na serikali imeliweka kama zao la kipaumbele, ni zao la kimkakati, na serikali imetoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili zao linalimwa kwa bidii, kwa sababu linaonekana lina faida kwa mkulima.
Mkoa wa Simiyu wanalima sana viazi vitamu, lakini kwenye upande wa viazi lishe bado wako nyuma. Walikuwa wengine hawaelewi namna ya kupata hizo mbegu, namna ya kuzalisha hizo mbegu. Na kwa mkoa huu wa Simiyu ambapo wameanzisha kiwanda cha kuchakata na kuongeza thamani kwenye viazi lishe, inakuwa ni fursa kwa mkoa huu na kwa maafisa ugani kuelimisha wakulima wazalishe kwa wingi viazi lishe. Pia kuna tatizo la utapiamlo pia kwa wazee. Viazi ni vizuri kwa wazee, watoto wadogo, wamama wajawazito. Kwa hiyo tumewaelimisha namna ya kuzalisha viazi, mbegu za viazi kwa haraka, faida zitokanazo na viazi, namna ya kuzalisha viazi hivi, kudhibiti wadudu na magonjwa na njia za kuepuka ili wasieneze magonjwa na wadudu kwenye mashamba ya viazi vitamu.
Kwa mara ya kwanza kabisa kituo hiki kinaanza kufanya kazi na kimepewa upendeleo wa pekee kuwa kituo cha kwanza kwa nchi nzima kuanza kutoa mafunzo haya. Huu ni upendeleo mkubwa sana. Kwa msingi huo basi, ninawasihi sana washiriki wote wa mafunzo haya tuweze kushirikiana na wakufunzi wetu, tuwe wasikivu, na pale ambapo tutahitaji kuuliza maswali tuulize, tusisite, kwa sababu tumekuja kujifunza. Imani yetu ni kwamba baada ya mafunzo haya mtakuwa chachu ya kuwafikia wakulima wengi zaidi.
Tunawashukuru idara ya TARI kwa ajili ya kuanza na sisi kutuelimisha kuhusiana na hilo zao, ili kusudi twende moja kwa moja kwa wakulima tukaweze kuwaelezea kuhusiana na viazi lishe. Tumepata mafunzo, tunawashukuru sana. Na hivyo sasa hivi hizi juhudi mbalimbali ambazo tulizonazo tunahitaji kwenda kuanza kuunda vikundi kwa ajili ya kuweza kuwaeleza watu kuhusiana na viazi lishe, pamoja na kuanza workshop na habari ya mashamba darasa ya viazi lishe, ili kusudi tuweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.